Nimefanya kazi hospitali kwa zaidi ya miaka 6, lakini nimeshuhudia wauguzi ambao wao huishia kuwa wagonjwa baada ya kuhudumia wagonjwa. Umewahi kujiuliza kwa nini wauguzi wengi hupata magonjwa wanayowahudumia wagonjwa? Watu wengi hawajui, lakini wauguzi na madaktari wapo kwenye hatari kubwa zaidi ya kuugua kuliko mtu wa kawaida. Kuna jambo linaitwa occupation hazard. Hatari za kiafya kazini. Kivipi? Wauguzi wengi hupata magonjwa, mfano TB, hepatitis, COVID-19, maambukizi ya damu au magonjwa ya akili kama depression au burnout, kwa sababu kitu kimoja tu, mara nyingi wanakuwa wanagusa wagonjwa kila siku, wanavuta hewa ile ile anayovuta mgonjwa, wanashughulika na damu, mate na machozi kila saa. Cha kushangaza zaidi, tafiti zinaonyesha kuwa wauguzi wengi huwa na kinga ya mwili iliyo dhaifu kuliko watu wa kawaida kwa sababu ya stress na exposure ya kila siku. Watu husema hospitalini ni mahala salama, lakini kwa wauguzi hospitalini ni mahala pa vita dhidi ya ugonjwa kila siku. Wauguzi waendelewe kuheshimiwa na kupewa nafasi yao, kwa maana mchango wao ni mkubwa sana, hauwezi kuuelewa mpaka siku ukiuma. Mubaki salama. Hii ni SwahiliMedics. Chao.